Na gari manze. Ati naambia ati huwezi pendwa na mtu Pesh. Mm? Ah, hizo vitu sasa ndio anaambianga hao wanawake wake ndio wako na low self esteem. Mtone wewe bibi unajua mahali mimi nimezaliwa. You cannot bring me down guy. Mahali akili yako imefika yangu ndio imeanzia. Mahali uchizi yako imefika yangu ndio imeanzia. Umesikia? Mi nitakuhangaisha. Big, mi nitakuhangaisha. Yani wacha unanipigia simu unasema Pesh manze nimeota na wewe ukinipiga. Wewe unaota mpaka na mimi ana hallucinate na mimi. Akilala hivi ananiona nikimtandika, nikimnyonga. Dawa yako niko nayo. Mimi si ajuza. Mimi sio mama wako wa 59 years wenye they lose it unashinda kukwambia, "Hey, sijui mtu ni nurse, sijui nini nini, hey, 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 hey." Ananiambia sijui nafanya sijui kwa foster home, sijui sijasoma. Wewe unafikiria hapa Germany unaendanga kudeal na watu kama hujasoma una certificate. Wewe unafikiria hata kwa kindergarten huku lazima you have to go to school. This is a fucking ass bitch. Hata hajui kenye naongea. Hajasoma hata nini ndio nianza kuleta certificate zangu niseme hiki ndio nimefanya. Hebu enda ukafanye huko basi huko kwa foster home bila Ausbildung. Enda ukafanye kindergarten, go and daycare saa hizi. Wenye mko Germany, unaweza fanya daycare kama hujasoma? Oh, this is a stupid man. This is just saying anything. Unaweza fanya daycare kama una nini? Nani atakubali kukuchukua kwa daycare na hujasoma? Who? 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 Na watoto ni Wajerumani. Can you work in a daycare kama hujasoma if you've not go to school in Germany? Never. Unless ukafagie mavi, unless ukaoshe mkundu. Bigi amekuwa na mimi kwa simu tu nikiwa job. You know my fucking job. You know what I do. Na he knows everything. Yes. Hata najua hizo certificates zenye anaongelea. It's getting issue. Huwezi fanya daycare. Anashinda akakwambia, hey, huyu ni sijui Aren, huyu sijui amesema nini. Hata dawa siwezi meza. Ila nikipewa dawa na mtu watu wengine siwezi meza. Hizi hawa ni wale guys hata ukizao nasa anakuja nasa na kafia anakupatia dawa manze, unaangalia unasema hapana, don't even touch me. Ukweli wrong guys. Ai, semeni tu ule ukweli manze. Wewe unashinda ukiniambia sijui hey, hey, what do you work? Unafanya kazi gani? Sijui wewe ni watchman. Anafanya sijui kwa foster home, sijui kwa daycare, sijui nini. Nenda hiyo daycare. Nenda hiyo daycare hapa Germany, uende uandikwe kama hujasoma. Watu watatoa watoto wao kwa daycare. You fucking talking vitu hata hujui. Big amekuwa na mimi kwa live. I'm always hata mwambie nafanyanga nini. I'm always seated na computer for fucking good 8 hours. He knows what I do. Na nakuanga naye kwa video. He know everything. Na I'm very sure that shiny record. I fucking sit down 8 good hours kwa computer. Sasa hey, ana ni watchman. Mbona hiyo usemi? Nakuanga na big fucking good 8 hours. Na nakuanga nimekalisha mkundu kwa computer na inukanga tu mkundu ukiuma. You know my fucking job. Huwezi pata hiyo kazi. Enda hapa kama hujasoma. Wewe unafikiri mimi nimekuja Germany kukojolea kukojoa? Unafikiri mimi nimekuja Germany kuangalia nini masno wewe? Hata career yangu hata huwezi fikia wewe. Umbwa hii gasia. Nonsense, nonsensical. Anashindanga akitubragia sijui na watu wenye wamesoma. Wewe umesoma nini? Na si tuambie career yako basi. Tell us what's your profession, because kazi yako ni kuandika profession za watu. What's your profession? Na nataka uulize watu wa Germany kama unaweza kufanya daycare kama hujasoma. Umbwa hii gasia takataka wewe. Unless ukaoshe, unless ukafagie fagie huko. Wewe ulimaliza form 4, motherfucking shit, bloody fucking wewe. Motherfucking ass. We, hata ni sick nimechukua manze. Nataka kutafuta account yenye hata iko TikTok guys, ni ya kutukana watu. Yenye si ya jina yangu, jua ma colleagues wangu wamenifuata hapa and I don't give a fuck about anything.
Nikuuzie account, niko na account.
Nataka account yenye nitaweka majina zenye nitaweka jina yenye I relate na anything because I don't want to mess with my job, you know.
Yeah, ni nitakuuzia account. Hii kama hii account yako ni iko naweza kupea account yenye unaweza charaza mpaka asubuhi.
Juu unaweza pata ma colleagues hapa mtu wananifuata, wananifuatanga na masudo manze, alafu sasa hiyo umechukua sick.
Yeah, ni mbaya by the way.
Na ni mbaya na sitaki ya mess, sitaki kumess na nini. I respect my job like that is my everything.
Lakini sasa Pesh, Hizo recording, man. Hizo recording tu.
We ngoja Kanairo kinaenda kulipuka. Kinaenda kulipuka. Unajua saizi anashajua. Saizi she is using people. Huyu mtu ananiambia sugar mami, hata sugar mami amenichokesha, is controlling me. Sijui nini. Wacha amalize kujaza nyumba. Eh? Mi sugar mami I have no relationship sijui na yeye, sijui nini. Page, me I will, sijui I will choose you, sijui over this. Akienda kule, sijui I will choose sijui sugar mami sijui over this. Sasa hapo anasema I will choose sugar mami, anataka nyumba jaziwe, anunue sofa, anunue TV. Yani he can manipulate you, he can blackmail you, umfanyie vitu akikudanganya. Mi nishakusoma akili yako nusu kama quarter. Akili yako ndogo kama peanut. Bloody fucking go fuck yourself. Go grow balls. Go grow some balls and grow some mind manze. You are a useless piece of shit. Blood asshole wewe. Ungrateful dog. You are very ungrateful. Unakuja unaniambia sijui, Pesh, unaweza nisaidia hata na 5K sijui nitumie sijui mtoto mgani. Like tu ndo unafanyia mtu like unaona tu, let me just do because what is 5,000? What is 10,000? Unatumia mtu, mtu anakufungulia live. Ulitumia sijui mtoto wangu 5K sijui ukisimp. Who does that? Guys, who does that? Who fucking does that? Mtu amekuletea mpaka mtoi kwa kamera. Amekuletea mpaka mtoi kwa kamera. Pesh, unaweza nisaidia manze, niko pabaya, mtumie hata kama ni 10K. Manze, what is 10K? What is 10,000? That is like fucking €70. Alafu anakuja kufungulia live. Hey, hey. Ulikuwa unatumia ya kusimp. Ulikuwa unatumia ya kusimp. Fuck you. Asshole wewe, motherfucking bitch. Wewe umepatana na wrong number, wewe unijui. Nitakuhangaishia kwa hiyo US. Nenda ukasikize hiyo clip ya Diana Rose. Nani atakuwa karma yako? Mimi nitakuhangaisha kwa hiyo, nitakuhangaisha hiyo US mpaka ukinisikia hivi unasema shetani amefika. Nitakuhangaisha hivi and I will not apologize. Si tume call sick. Guys, ich muss zum Arzt. Wacha nifanye kwa hivyo juu in case kama kuna mtu ananiangalia. Ich muss zum Arzt, guys. Nataka kwenda OC. Manze huyu mtoto anaweza kufanya hata ulose kazi yako kuwe useless kama yeye. Sasa ananyonga na Nova. What is kunyonga? Si anyonge, anyonge awaanike. Useless motherfucking bitch. Useless man. Huyu ni mwanaume ni takataka ya mtu. Mtu ana akili. Eh? Mtu anafikiria tu private parts all the time. Hata huwezi enda supermarket anaona ni kama unatombwa. Siwezi hata enda out na amani, siwezi hata kwenda kwa restaurant. Tuonyeshe uko na nani? Weka kamera hivi. Hao ni wale narcissist manzi, hata wale ni watu hata sijaiona mwanaume kama huyu. Pindua kamera, uko na nani? Very insecure. Mimi simwambiangi fungua kamera sijui uko na nani hapo. I don't care. Hii hata si toxic love, hii ni kifo. Hii ni kifo manze. Hii ni kifo. He's very insecure and controlling and a manipulator and a narcissist. Guys, ni nani anakupigianga simu umeenda out kwa club, anakupigia simu unamweka kwa video na kuna music loud na ako hapo anakuwatch kama zuzu mpaka disco, mpaka DJ ana off music, anakupigia simu umeingia kwa gari, anakupigia mpaka kwa video call mpaka umeingia kwa nyumba. Who does that? Mpaka anamwambia it's too fucking loud. Can you let me even 2 minutes? Manze amelipwa simu yangu. Bigi, wanafikiria mimi ni mjinga ati mimi sitafungua live nikutukane. Maana sasa mimi ni wrong number, I will do. Nakwambia ukifungua live ukinitukana, ukifanya anything, nikisikia kufungua live nikutukane, nikisikia kuchezesha recordings, I will fucking do it. Nikwambiaje? Nenda ufungue, enda ufungue live uweke hiyo nini? Uweke hiyo kitu unataka kuweka juu mimi sijawahi kutumia uchi wangu. Kama wewe unajisikia kama wewe ni mwanamume, mimi huwezi kuni blackmail. Huwezi kuni blackmail na uchi ati ndio unaona ni kama naweza utaniweka kwa kona nikuwe na kutumia pesa yangu kama mjinga. Hiyo pesa unasema sina kazi, unasema sijui kazi yangu ni ya kufagia, sijui ni ya kufanya nini na sijaisomea.
Nataka sasa tutoe. By the way, usifanye kwanza usifanye hata nilete hiyo certificate yangu hapa hiyo ya daycare. Usifanye huku, huwezi andikwa hata daycare kama hujasoma.
No, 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 usilete hapa ni public one.
Don't make me na hizo ndio anangojea ni prove ndo watu wa screenshot.
No, no, no. Usilete. Hapa ni public. Hii ni social media bana.
Huwezi fanya job zingine kama hujasoma. Hata ye Bigi anajua, guys, Bigi anacharazanga sijui ni security. Bigi nakuanga naye for fucking 8 hours when I'm seated on my computer and he can prove it. Yeye ni mtu wa kurekodi watu. I sit fucking 8 hours doing my shit and he knows that. Nenda ukafanya hiyo kazi kama hujasoma, kama we ni mwanamume. Uliza watu wako hapa Germany. Nachukuanga tu break kidogo, naenda narudi, natengeneza coffee, anajua mpaka anajua macolleagues wangu almost wote, wengine amewasalimia, ameona the environment I'm always, ameona the environment yenye I'm always in, sikumficha. And napenda kazi yangu manze, napenda, I fucking love it. Wewe huwezi kuninini. Nenda uuliza hapa Germany mwenye, na nimekwambia hiyo kazi yenye shindako ukitukana nayo saizi. Nenda ulize kama kuna mtu kama mzungu, kama utapewa hiyo job paka lip gloss. Nimeparara. We, si ni kukasirika. Hata sina lip gloss man, sijui ziko wapi. Sina lip gloss. Aki nimekasirika. Na by the way, wacha nikwambie, Biggie is enjoying this. Narcissist unajua narcissist hawapendi kuona umenyamaza. So ameshinda akiniprovoke ndio guys, even me pia ni mjinga. Hata ikulipuka like is ego. Saizi anasikia ego yake iko nzuri juu because nalipuka. Hivyo ndio narcissist wanapenda. Hawapendi ile silence. Ukinyamaza wanaona, hey, did she move on? Kwani ameenda? Ameniacha. Nilifikiria mimi ndio nitamuhold, nilifikiria mimi ndio kusema, akaweza kuniwacha, akawezi kumove on. Fuck, narcissist wanakuanga hivyo. Anasema, nifanyeje? Wewe mimi nimekusoma akili yako big, yani nimekusoma akili yako kama kanini kandege. Big ni mtu ananiambia Pesh, nafikiria mimi tukiachana unaweza pata mtu. Ndio nisikie maybe siwezi pata mtu, maybe niko useless. Big anafurahia, of course anafurahia venye nimereact. It's okay nimereact, wacha afurahie for now. But when I go silent, he will even regret it. He will fucking regret it. Anajua. Bigi nimemwendea silent akalia kama kuku. He fucking knows. But I don't want to be near him. This man, watu mtu anaweza kukuua manze. Bigi anaweza kukuua saizi, hata namuogopa. Bigi akikunywa pombe zake kuna hasira zake, hata sijui anatoa hasira wapi mimi. Hey, kama hujalipa rent usiniletee hasira za kukosa kulipa rent please. We, hey. Unakosa kulipa bill zako unaniletea hasira manze. Unataka kunilipua. At least nipata Vaseline jo. Unakosa kulipa rent manze, unanilipulia, unani nini? Una block na sugar mami, sugar mami amekufund. After sugar mami amekublock unakuja kuninini? Kuniletea ujinga. Wewe umenipigia simu umeniambia sugar mami ndiye ameenda kwa Kolo kumwambia ati sugar mami ndiye ameenda kuambia Kolo mambo ya viti. Alafu saizi unanigeuka because unataka kunirusha chini ya basi ndio sugar mami yako unblock aendelee kukufund. I fucking know your small brain, bitch. You have a peanut brain and I know the games you are playing. Saizi ana act mzuri kwa Kemi, ndio Kemi amunblock aendelee kumfund. Like seriously, I got the fucking record ukiniambia you want to use Kemi na amekuchokesha, wacha amalize kukunini na umtoe kwa hiyo lease ya hiyo gari amekunini, umtupe kama bloody fucking na wacharaze na huyo Bianca motherfucking shit. I got a lot of shit for you. You using people bloody fucking ass asshole, wewe ass bitch. Wamepatana na mjinga, wamepatana na fieto, wamepatana na mtu chizi. Wamepatana na mtu mwenye you can't bring me down. Mimi ndo nitakuwa dawa yako. I'll fucking be your medicine. Watch the space.
Fuck you. Watch me, watch me being your nini. Mi ndo nitakuhangaisha, wacha uone. Yes. Nimekwambia uende ufungue live yako saizi. Kama we ni mwanamume, nenda ufungue live uweke anything. Hiyo uchi unasema uko nayo, sijui iko wapi, sijui nilikutumia. Kama wewe unasikia yes, I dare you. Utakuwa ukilala hivi unasema Mungu nichukue nikufe. I don't want to live again in this world. Utajua US ya mamako. Utajua US niko na watu wengi. Utajua US niko na mabeste wengi chini ya maji. Hata wacha hata wao wa TikTok. Nikifika hata hiyo US, hata yani utajua hata mahali niko. Yani utashtuka Pesh, yani uko wapi? Utaenda kwa mabeste zako wote na utanikosa. But utaniona tu US. Utakuwa like what the fuck? Huu ni mchawi. Like utashtuka. Wacha nikwambie utashtuka wewe, nikwambia I am 10 fucking steps ahead, Biggie. I'm 10 fucking steps ahead. Utaenda kwa oh, mabeste zako nafikia mahali naweza enda, unikose mpaka ushangae. Like useme what? Na amejificha wapi? Ako wapi? Na sasa hiyo unaniona kwa nyumba ya mtu but unashangaa how?
Good morning, Pesh.
Hi Susan.
Ai. Nakue ukila uthi kwa ndakitali ekana na ngiti isu ya mundu.
Ah, nimepata appointment I think ni kesho manze.
Suti mundu.
Nataka kuchukua hata I feel like Biggie anataka hata kuniharibia kazi yangu, like he feel like he can make me jobless, nikuwe na kunywa hapa tuna nini hapa, nikuwe useless, maybe watu wanichekelee, nikuwe maisha yangu iharibike, yani nifutwe kazi, nianze kuchukua pombe asubuhi kama wale mafietu wa Germany, nianze kukunywa.
Ni kesho.
You fucking don't know Biggie, I got a life. Mara ameniwekelea mambo za Winnie, sijui nimelamba Winnie kinembe. Hata Steve amesema ni uongo. Hizo vitu zilikuwa kwa gari. Winnie alikuwa na nyege, Winnie amenishika, ni ile umeshikwa na demu, demu amekukisa haraka vu. Kidogo kidogo demu amechukua mkono ameniweka kwa kinembe yake, nikatoa mbio mbio. Nikasema what the fuck, mimi si lele. Sasa Biggie alikasirika juu huyo demu alinikiss na Biggie ali expect nicharaze Winnie immediately. Nianze kumtukana like juu alitaka nimtukane ni so nika act, ndio nasema hey, wewe lele ulamba kinembe. Hakuna kilembe ni lamba mimi. Tulienda kwa Steve, Steve alikuwa hapo kwa sofa, nothing happened. Biggie akatoka nje na mimi nika sasa hizo nasikia Kenya nasema nilikurushia bag juu alirushia baby mama wake bags. Sasa nataka ikuwe ni kama pia mimi nilirushia bags. I fucking know you are small ass brain motherfucking ass bitch wewe. Mimi najua Kenya unafanya. You are a piece of shit. You are useless idiot. Go fuck yourself. Ati juu ali disrespect baby mama wake akamrushia mabagi nje zikafly. Sasa nataka kuonyesha watu ndio a cover up iko hata mimi alinirushia. Wewe unanirushia bagi na ulirusha bagi nje na nikuwe bado nilikaa na wewe ningeenda kesho. Wewe ujana wazimu. Mimi unanirushia bagi once na change ndege. Ai, hata unioni tena. Motherfucker wewe. Wewe unanijua vizuri. Wewe unafikiria mimi ni Aluocho unaweza mrushia bagi na akayapa kucheka. Anabweka kama umbwa. Ulimuua self esteem. Umemaliza self esteem yake. Motherfucker wewe. Umemaliza self esteem ya mademu, nafikiri yangu unaweza maliza wewe. Yangu sasa ndio inapanda. Mimi ni wazimu manze. You huwezi maliza self esteem yangu. Sasa ndio inapanda, sasa confidence sasa iko 100%. If you think you'll shame me, utafanya kusema what? Huyo amemaliza self esteem ya baby mama mpaka baby mama anaingia kwa fridge. Manze, unamaliza mtu nguvu mpaka anaingia kwa fridge ajiue. Wao juzi kunipigia simu kiniambia Aluocho anataka kujirusha kwa gari, ametoka nje kwa gari akajitupe mpaka ukampeleka nyumbani. Ukimtukana nikakwambia stop it, is enough. Is enough for the sake. Ukaniambia ulimwambia akitoka mahali ametoka umtaki na utaki na umemwambia sikuja kukaa na wewe umtaki. You disrespect women, even I feel so bad. Bloody fucking wewe, useless man, idiot. Get the fuck out of here. Ati unafikiria mimi naweza kunirushia bagi alafu niko hapo na kukubembeleza. Kukubembeleza unanipatia nini yenye naweza kushinda nikikubembelezea wewe? Mimi ukinirushia bagi yangu natoka. Unashangaza ndege nimecancel ama nimeenda place nyingine. Mimi sio nini wewe. Nonsense. Ameniacha ugonjwa gani? You wish. Nitawapimia HIV muone kama niko na hiyo ukimwi. Wewe unafikiria mimi ni mjinga.
Nilikwambia I am 10 steps ahead. Nilikwambia I am 10 steps ahead. Yaani mtakuja kushtuka mpaka mshangae. I am fucking 10 steps ahead. Wewe ukifikiria ulinipatia ukimwi yenye nashinda kwa kiambatu. Nimempatia ukimwi, nimempatia ukimwi, pesha kwa na ukimwi, sijui nini. Nimempea ukimwi. You fucking don't know me, manze. Nilikwambia I am 50 steps ahead. Wanafikiria mimi naweza tu inuka inuka hivyo kuja nipatie ukimwi wewe. Do you fucking know me, mother ass bitch? Unataka niende saizi nikupimie uone? Ningoje hata hiyo 1 year nikupimie uone ikitoka negative. Wanafikiria mimi ni mjinga? Just because I didn't show you what I was taking, just because you didn't. Manze, niko 50 steps ahead. Asshole wewe, motherfucking go fuck yourself. Huyu nitamwangaisha mimi, nitamwangaisha huyu mwanaume mpaka mseme, mkisikia Pesh mnasema Pesh wewe ndio dawa yake. Mimi ndio nitakuwa dawa, mimi ndio nitakuwa your karma. Haki ya Mungu, hii inaenda kukugeukia mpaka ushtuke. Hii inaenda kukugeukia, inaenda kukuangukia vibaya sana. Nilimdinya, nimpea ukimwi. Sio sasa kifungua live. Nimemdinya mkundu. Nimempea ukimwi. Just because I didn't show you what I was taking. Nilikwambia I am 90 steps ahead. Umesikia? I am 90 steps ahead. Umesikia? Hiyo ukimwi unashindwa ukiambia watu hakuna ukimwi ilinipatia. Na nitakupimia hapa nikupruvie. Umesikia? Nitakupimia hapa nikupruvie. Umbwa hii ghasia takataka, mtoto wa malaya wewe, motherfucker wewe, asshole. Umemaliza self esteem za watu mpaka wanataka kujirusha kwa gari, unafikiri mimi nataka kujirusha kwa gari wewe? Wewe malizia, umemaliza mpaka hata Aluoch sasa hajielewi. Mpaka anaingia kwa kushrank. Kushrank ni fridge. Anaingia mpaka kwa shrank. Umemaliza self esteem ya madem. You think you can manze mimi nitakuhangaisha. Biggie, I dare you. Nimekwambia fungua. I fucking dare you. Kama unajiamini, nikuone. It is nakwambia nakuja kuhangaisha US mimi. Why can't you not do it now? Because I want to act immediately. Why can't he do it now? Yani now you are dealing with a wrong number. Umesikia? I am a fucking wrong number. Nimekwambia, wewe ni jui. Nimekwambia mali akili yako inaishia, yangu ndio inaanzia. Mali uchizi yako inaishia, yangu ndio inaanzia. Umesikia? Hawa wanawake wanashinda ukiwaanika hapa wanakunyamazia. Manze utaona wazimu. Manze utaona wazimu. Nataka ungekuwa saizi umeniita saizi ningekuwa nishakata ndege ndio uone wazimu, manze uone wazimu kesho nikilive. Manze hata natoka na nguo moja. Mimi ni wazimu Biggie. Mimi natoka mpaka na nguo moja. Nachukua ndege pale Frankfurt. Na Kenya nakuja kukufanyia unaishi unakufa like unasema Mungu nichukue. Mungu tu nichukue. Kwa nini naishi kwa hii dunia? I'll be your fucking karma. Try me. Nimekwambia nika. Kama wewe ni mwanaume nimekwambia nika. Juu mimi nilikutumia nothing, sikutumia kuma na sikutumia anything. Umeshinda ukinithreaten na hizo makuma zako. Ati hebu chukua sijui ni hata sijui ni sudo ama ni ati. Huyu nani? Ako na 248. Halo?
Sasa Pesh, woye ni mimi sasa.
Karibu nikulimishe block.
Najua, like when someone is ranting, you don't want to disrupt him. Sometimes you just need someone to be there and listen. And I know it's crazy, honestly, and I don't want to come here and give you advice, kuna najua hutaki advice. But najua, I know how it's draining, definitely. You know, there's a lot of triggering things zake. We mpatie chance. Amesema nitakuanika sasa. If I was you, just give it a break.
Yes.
Now, you'll come back if you need to, but for now, maybe just give it a break. You know, wacha sasa afanye vile anataka kufanya.
Yeah, it's okay. Ati, but it's true. Wacha nifanye, niache afanye kile nataka kufanya, then I act.
Exactly. So right now you've given him the go ahead, you've done everything.
Yes.
Just maybe if you want to drop your life, relax, drink something, and then if you need to come back, come back. You know, do what makes you happy, by the way. But I think it's enough for now.
Yeah, ati let me tell you something. Unajua kitu kinanishangaza. Unajua kwanza hii kitu imeanzia hivi. Imeanzia na hizo out. It's okay, imeanzia na huko kwenda out. Big apende hata kuniona out. Ati Big ni mtoto akwambia hata nionyeshe umelala nani? Uko na nani kwa supermarket? Vitu kama hizo. It's okay. Basi sasa kenye kimenishangaza ni kuna mtu ameenda kuambia Kolo stories zinakaa personal.
Mi najua hizo naye ni uongo. Wacha nikwambie hizo stories za Kolo is enjoying everything and then you know when you went to
Ati ngoja, hizo stories za ukweli, ni za ukweli by the way. Ni vitu za ukweli. It's okay, vitu zimekanseliwa.
lakini you're not the one that told him that.
Sasa Biggie ameniekelea ni mimi, alafu mimi nilikuwa na Biggie kwa simu. Hello, nikamuuliza, babe, hizi vitu zinakaa personal. Ni nani ameambia? Akaniambia, ah, is fucking sugar mami, ni Kemindi amepelekea. Kemindi alikuwa anaambia Luoch, cancel hizo viti, Biggie anakutumia. Aluoch aka cancel the first time. Na ndio maana umeona hizi viti zimekaa. Sasa hizi amefanya kuzinini. Sasa hizo viti ame Juu Bigi ameongea naye. Si unajua Bigi ataongea na wewe ajifanye, "Hey, mimi nakupenda wewe, sijui nini, kuja sijui nini," hata kuweka kwa ile nini basket. Yani nimemsoma hiyo akili yake, yani akili yake nimeisoma kama ya kuku. Yani hata before aongee, I can tell you kenye anataka kufanya na all his tricks. Sasa saa hizi ameniruka akisema mimi ndio nimeenda kuambia Kolo ndio Kemi amunblock aendelee kununua vitu kwa nyumba. Unaona? Like he think I'm so stupid. Mpaka anaambia Sugar Mami, I'm like, si umeniambia Sugar Mami ni amepelekea Kolo hii story. How come saizi unaniruka unasema ni mimi? Because you want to throw me under the bus. Juu yule mwingine amekublock na hujui nani atakufanishia nyumba saa hizi. Like you are fucking frustrated, you are fucking surprised umeblokiwa kule na yule ndiye alikuwa Kemi ndiye alikuwa ananunua nunua vitu pale kwa nyumba, amenunua vijiko, amenunua masahani, amenunua everything. So saa hizi amerusha chini ya basi ndio unblockiwe, ndio nani mtu ananiambia, ati huyu mtu ananiambia, "This fucking Kemi, I don't like her. Anashinda kini control Pesh. After 6 months you nafanya nini?" I have the fucking recordings and the Kenya umesema cool down, wait, he act. Mimi ndio nitakuwa dawa yako. You are a fucking narcissist. And let me tell you, Biggie, mimi sio wale mababy mama wenye umemaliza self esteem. Ati Biggie anaweza kukumalia self esteem mpaka ukue chizi, like ukue ni kama ukifungua live unasema unaongea like unaonanga venye bibi mama yake anafanyanga. I don't want to reach there. I don't want to fucking reach there. Mahali baby mama wako amefika, mama mzee mtu amechizi, unafungua live unabweka. And we can't even understand. Nimwambia you can never take me to mental hospital. Yani uta land utaenda Mathare before mimi. Manze na Biggie anataka kunifikisha mahali amefikisha Aluoch. Kukua mental case. Like yule mama ni mental, hata ameniambia Peshi huyu mama ni mental. Sikia venye anabweka. Biggie ameniwekea and I'm afraid to reach there because I take care of myself. Mi ni mtu nafanya gym zangu na naenda mpaka walk, like I do some things zenye ndio naweza funga hii live, nikifunga live ingine hata I'm swimming, like I do activities. Mimi si mtu nakanga kwa nyumba hivi like ndio nisikunywe pombe kama saizi juu nimechukua sick nikae kwa nyumba ati nisichukue pombe. Saizi ningekuwa nakunywa pombe ningekuwa nimechizi. I'm fucking sober, unaona? So my life huwezi nifanyia life yangu ni change big. You will see me doing my normal life. I go gym, I go swimming, I do a lot of activities that haiwezi kunipatia depression, niwezi nikafanya nikuwe fietu. Manze Bigi nilimwambia, do you want to take me where you've taken your baby mama? Because akaniambia, ah, Peshi, huyu baby mama ni fietu, hebu msikize Peshi, msikize. Bigi ameniweka mpaka kwa nini manze nikasikiza ananiambia, Peshi, baby mama anataka kujirusha kwa gari, baby mama ananitaka na lazima na mimi simtaki. Kemi ameniforce nikae na huyu mama, mimi simtaki. Ati Bigi ameniambia vitu nyingi na niko na evidence. Like as you said, wait, nakwambia kinaenda kumana, kinaenda kumana.
Pesh, I came to tell you one thing.
Kwanza akaniambia hata Kemi ndiye aliorganize, sijui hata Aluoch akuje amtaki, alimtukana the whole time. My witness by the way ni Sekena. Sekena knows. Alimtukana the whole time akiwa hapo. Mpaka nikamwambia is enough, mimi nikasikia aibu.
Pesh, Pesh,
Nikasema what the fuck is too much.
Pesh.
Na nani? Sasa unajua nani?
Do you realize you're getting there?
Ati
Do you realize you're getting where Watch is if you say that? Because you,
okay, I will get where Aluoch is when I open live and start doing like this.
but saizi vile una rant Pesh, wait, let me tell you, you see, the way you are ranting tayari.
Mkiona nimefika hapo, mkuja hata mimi unipeleke Mathare niende nikatibiwe. I'm fucking tired manze.
Okay, sawa.
Huo mwanaume anataka kunipeleka huko nikuwe mafietu, nikuwe hata sijui niache kazi nikuwe useless person. Bloody fucking manze, huwezi nipeleka hapo. I'm tired of this fucking man. This is a fucking narcissist. Ati mtu anakupigia simu, anakuwekea mtoto wake like mtoi anakublack. Ngoja kidogo.
Yeah, you need to just breathe in and breathe out.
Manze niko nita collapse. Nimeongea mpaka nita collapse ati.
Uta collapse, imagine if I was you, I'll end this life and then come back if he ever does. Because right now you are ranting. I know the emotions and everything. I swear to God, doesn't look good. If I was you, I'd take a break and then come back later if I have to. I just thought I should come and tell you because people are saying that I need if I'm to your friend, I need to come and tell you now. You know, it's like literally you are losing it seriously.
Okay, it's okay. But
Yeah, thank you.
Niko hapa kama rafiki ya Pesh na Pesh ni mtu wa amiliki, muulize.
And take care. Okay, bye.
Hawa watu wanasema it's a friend ati nimwambie ashuke. Yes, I'm her friend, na simwambia ile kitu atafanya, manake nilimkataza from the word go, nilimkataza from the word go. Kwa hivyo hawa watu wanasema hey, is your friend ne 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 ne. Mtu asikuja hapa kuniongelesha kimafumbo, wasikia?
now by the way, he's happy when I feel like I'm losing it.
Mtu asikuja hapa kuniongelesha kimafumbo.
Sitaki mafumbo hata kidogo.
Ngoja Mama Sita. Maybe okay, ngoja Mama Sita.
Nyi wote mnajua Pesh.
Ngoja Mama Sita, ngoja hata yandala nikupige saizi.
Ai, niko hapa kama rafiki yako na niko hapa kukupatia moral support, na sikwambii fanya hivi fanya vile.
Shut up!
Kama vile nilijaribu kukukataza uachane na stori za Bigi ukakataa, ndio the same way sahii niko hapa.
Kuna mtu ameandika she's not losing it.
Mtu asiongee indirect.
Akina we Mama Sita, mute kidogo. And mimi siambilikangi, you are very correct. Siambiliki nikikasirika. She's not losing it. I understand hasira yake. Guys, I am not losing it. I am not losing it. I have three beautiful kids. You all know that. I have a work to protect.
Hebu Pesh, subiri kidogo niongeleshe umati. Subiri kidogo. Nasema niko hapa kama rafiki ya Pesh na mnaona nimeweka mute. Nimeweka mute na reason. Si ati mtu akuja hapa kuniongelesha ki indirect hapa. We
Okay. Mama Sita, ngoja ngoja niongee please.
msinianze.
Mama Sita, let me just finish. I want to finish.
Unafikiria Pesh ni mtu wa kuambiwa kitu asikie huyu? Pesh si mtu wa kuambiwa kitu asikie. Kama ni mtu wa kuambiwa kitu asikie angesikia kitambo sana.
Mama Sita amenipigia mpaka na direct call yenye nakula. Ushaipigwa mpaka na direct call yenye mpaka akapata bill.
Mpaka exactly. If your friend, if your friend.
Mama Sita amepata.
We, usijaribu kuinitiate kitu hapa.
Mama Sita ni mtu mwenye amenipiga mpaka na direct call. Amepiga na WhatsApp, amechoka, amepiga direct call mpaka amepewa bill.
Waulize kama sijakulilia utoke kwa hiyo relationship, waambie kama sijakulilia wewe, nione mtu akiniletea letea mdomo manyoko eh?
Juu yangu. Manze. Aya, mute, mute basi. Ah, mute. Mama Sita.
Na mute.
Ngoja kidogo. Mama Sita has been there by the for me. Mama Sita ndiye amekuwa akiniongelesha by the ananiambianga don't do this, sijui blah blah blah. Mama Sita amenipiga mpaka na direct call manze. Unajua ukipiga from different country na direct call unaletewa bill kama motherfucker. Akaniambia I don't care Pesh. So I know what I'm saying. But let me say this. Now Biggie is enjoying juu nimerant. That is a character of a narcissist. They enjoy when you are ranting. Okay, I'm stupid juu nimerant. Nilikuwa na rant ndio nitoe hasira yangu, but at the other side I feel like ningempea silence. Biggie ukimpatia silence ni mtu anataabikanga, atataabika, atataabika. Na you cannot go silence on a narcissist. Anasianga hata kujua because they think that you cannot do anything without them. Biggie ni mtu ananiambia, Pesh, hakuna mtu mwingine anaweza kupenda. Pesh, ni mimi tu, ni mimi. Hiyo ni nini guys? That is, huyo ni mtu mwenye anataka kumaliza hata self esteem nisikie ai, ni mimi tu ndio, mimi ndio dawa yako, mimi tu ndio naweza sijui nini, Pesh, sijui nini, niko na kinembe yako, sijui nini. I've blocked him everywhere. I will give him silence until afike kwake. Ngoja kidogo ni kublock mtoto wa malaya wewe, mtoto mwenye ulizaliwa na bahati mbaya mamako akiuza kuma. Jaribu kuandikia kitu ingine hapa please. So ngoja ni block huyu mtoto mwingine.
Do you know nini imekuwa ikifanyika behind the scenes kati yangu mimi na Pesh? Msinilete ati do you know if someone is your friend they have to tell you to go and rest. We tena mtu asiniongeleshe kimafumbo.
Do you know, okay, ngoja Mama Sita, ngoja. Do you know even narcissists, they like when you cry? Do you know that? They like when you cry. That is when you massage their ego. Mi najua guys, yani nimesoma vitu nyingi za narcissist. Narcissist ukimulilia anasemanga yes, nimetouch mahali nilikuwa nataka. Yani I've won. They only compete by winning. They just want to win. They want to win. It's not they don't care about anything. Sijui kama niko guys, I feel bad hata nimefungua ile hivi nimerant because saizi anasikia mboro yake sasa akisema yes kamerant nimetouch mahali sikuwa mahali nilitaka, unaona, najua na enjoy everything but nimesema hivyo, nitanyamaza, wacha afike kwake, nitangojea afike kwake afungue live nipate amesema.
Pesh, hebu subiri, nawaambia mtu asikuje kuniinstigatea kitu kutwist brains hapa ati mimi ni rafiki ya Pesh nimekaa hapa. Do you know nini naongeaga naye huko ndani ndani? Huyu mtoto ni kichwa ngumu, muulizeni yeye mwenyewe anajijua. Na ndio maana nimekaa hapa, nyinyi msikuje hapa kuanza kumuuliza maswali ya kijinga. Niko hapa kama soldier, I'm a side soldier, kwa ndani huko. Shenzi.
Ai, mtu anakuja hapa kwanza kujiongelesha vizuri. Ati do you know if it's your friend they're supposed to tell you go and rest. Mwacheni arant vile anataka. Kwani nyinyi ndio mmeambiwa mmetiwa mkundu? Kwani nyinyi ndio mmeambiwa vinembe vyenyu viko hapa? Mwacheni arant mpaka mwisho wa dunia. Ai,
Siana Mpeshi si mtoto na huwezi kuambia Pesh yes, ebu atukome kwa sababu Pesh si mtoto, anajua kenye anafanya, anajua kenye anafanya
si mtoto alafu mtu anakuja hapa kuinstigate kitu. You know people are saying if they're your friend, we hiyo instigation na hiyo twisting of brain mupeleke huko kwenu, kasikia vibaya huko kwenu, kasikia vibaya huko kwenu.
hapo. Sasa asituletee ujinga.
Ai, if I was a friend.
So alikuwa anataka tumnyonge shingo aache kuongea.
Ni mimi nisiongeleshwe hapa na mafumbo, manake fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifungua, atalifumbua shenze, ama niseme shaize katofe.
Hai we.
Ai, simpandishe hapa mimi marwani wangu. We mnajua vile huyu msichana nimelia na yeye huko ndani ndani huyu. Mwacheni arant anavyotaka. Pesh rant mpaka kesho kutwa kama una nguvu. Kunywa maji, urant vile unataka. Ai, mdomo ni yako.
You something, okay?
Ei, najua vile nimembabysit huyu mpaka nampigia, namtukana mpaka namwambia, yani mpaka namlilia.
Okay, Alex.
Muulizeni huyu mwanamke kama sijamlilia na sio mtoto, namchukulia kama alafu my friend choko moja. We, mtu asinianze mi siambiwagi on your marks because I get set and go. You tell me on your mark, I get set and go. Pesh, tulia sasa naye
We, mpaka na mwana mkono.
ni basi tosha. Hey, huu msichana ni wa kuachwa aongee mpaka kesho kutwa achoke mwenyewe kichwa. We mnajua Pesh ama ni kumsikia? Mi ndio namjua.
Hey!
Hapa nilipo nimejaribu mpaka kupigia Sakena huko kwa inbox.
Mi nimechoka.
I think alikuwa amelala asubuhi. Nilikuwa kwa TV asubuhi nikisikia nikasema acha niende nikakae kwa Pesh nimpatie support.
Mi nimesema hivi saizi. Nimesema hivi sasa.
Hata mi sitakagi kunyamazishwa nikirant. Mi utaka ni rant mpaka nimalize. Ai, choko.
I will say this.
Naambie we, nachoka.
I will say this. Mi nimeondokea Bigi. Ah, Mama Sarah, wewe ngojea kidogo. Nimemuondokea lakini nimemblock kila mahali, nimemuondokea because right now hata kama napenda toxic, hiyo toxic imezidi. Hii ni kifo guys, because hata by the way vitu zingine unaweza meet mtu na maybe he knows very well maybe the relationship is not going anywhere because hii relationship ime break already, like it's not going anywhere, even you can see it's not going anywhere. So mtu amue tu maybe, hata nimesikia mahali akisema sijui hata ataniwekea sijui drugs kwa drink, unaona? Na hii si kitu ya kwanza amekuwa akisema. So vitu zingine we have to be very very careful, juu hata saizi hata siwezi enda kummeet ama kumuona, anaweza niwekea tu hiyo drugs kwa nini, kwa kikombe penye amesema kwa drink. These are fucking, hata sijui ni shida yake ni nini by the way, amegoroka kabisa, like he's losing it, amesha lose it already. Because he's confused. He want to use a lot of women. He want to use different women. Like anatumia huyu kwa hiki, huyu kwa hiki, kuna wa kulipa bill, wa kukuja kununua vitu kwa nyumba, atumike kama mjinga, ablackmailiwe, aambiwe. Guys, I think that's why he's confused. Hiyo confusion yote unaona, atumie yule mwingine, amchukulie lease, amchukulie gari, aweke kwa majina zao, awatumie, alafu utaona amesumbuka kwa maisha because hana plan, ajui afanye nini. He want to use everybody, unaona? So this is a person mwenye awezi akakuwa like ataishi tu maisha, ataishi tu hiyo maisha frustrated, unaona? Na mimi hiyo maisha mi sitaki kuishi. I don't want. Nimeambia Bigi, I have a job. Mi ni mtu mwenye namkanga asubuhi, I go do my shit ndio nilipe bills zangu. So sitaki aniharibie nikuwe naamka hapa asubuhi nimeshika kikombe ya pombe ni kama sina maisha na niko na watoto wangu kina Melanie na Christian na Karina waanze ku lose it na mapema, na Karina is just 3 years and I got my shit together, unaona? So amesema lazima anaweza kunipatia depression.
So anafikiria maybe nita react nikuwe kama wazimu, but you'll be surprised. Maisha yangu itasonga. Na yeye ndiye alienda kaambia, anajua mwenye alienda pelekea hizo stories za, na hizo stories za kukanseliwa viti zinamuuma juu yeye anajua Kemi ndiye alienda kupelekea Kolo hizo story, si mimi. Mimi siongeangi na Kolo. Kolo anatukananga kila siku. Ni hiyo story ndio imemuuma. Anashinda akiniambia na alikuwa kwa simu akiniambia ni Kemi alimpelekea hiyo story, alipelekea Kolo. Na Kemi ndiye aliambia Luoch akancel viti. Niko na mpaka evidence. Sugar Mami aliambia Luoch akancel hizo viti za Big juu mimi na Big tunapanga kukuja sijui kuishi kwa hiyo nyumba. Alafu saa hizi muulizeni kwa nini amenigeuka akasema mimi ndio niliambia Kolo acancel viti. Do you know why? Do you know why? Mtu aniambie jibu. Juu Kemi amemblock na nataka Kemi amunblock ndio aendelee kumfund na kumkopesha pesa. Juu ako na pesa ya kina Kemi na Bianca walimpatia deposit ya kuingia kwa hiyo nyumba. So that's why anataka kumake peace ile side nyingine ndio aendelee nini kufundiwa. Na akisha make ile peace side nyingine akuje sasa animekie peace. He's a fucking narcissist motherfucking ass bitch. Wewe deal na watu wenye wakujui mbwa iga si takataka.
Pesh, unajua nimeingiza siku kama bado una rant, isipokuwa we ni mgonjwa. Nimeingiza siku leo, nilipwa tu na nini moja.
Ami nimechukua siku bado nalipwa hata kama sijaenda kazi nitalipwa tu.
Huwa watu walipwa huko.
Wewe wazungu wenyewe wanachukuanga siku ya 5 ya fucking 3 weeks. Hata afadhali mimi nitachukua maybe ya wale wanachukua wazungu wenyewe hata waviwa wakuje kazi.
Bana. Lakini Pesh, kitu nitakwambia, chukua account nyingine ile haina hii jina, ile watu wa kazini hawajui, unaelewa?
Nataka kutafuta account nyingine juu hata kitaniramba.
Ya, chukua account nyingine, ukinini msiku na unakuja na hiyo account. Account imefunguliwa kwa region tofauti. Hii watu mnajua Pesh ama ni kumsikia? Huu nimemkanya, nimemkanya, nimemkanya mpaka nimemlilia kwa simu. Sijakulilia wewe kwa simu, Pesh.
Yeah, I know baby girl.
Alafu mtu anakuja hapa kusema ati watu wanasema if someone is your friend, they should tell you not to run, close life and go rest.
Basi mpe pesa. Mimi sipeangi wanaume pesa. I don't, Big ameni blackmail mpaka sijui nimlipie rent.
We mtu asiniongeleshe kimafumbo.
Ngoja wewe mama sita ngoja. Nini? Big ameni blackmail mpaka na rent. Pesh, si unitumie pesa ya rent.
Na hiyo kinembe sahii nimeamini hakuna, hakumfira Pesh, hakuna kinembe, manake kama kungelikuwa nayo Bigi achelewi Telegram mzinga ingelikuwa ishasambaa kila mahali, na vile Pesh amempasha sahii, na vile Pesh hiyo kinembe hakuna, na yeye Bigi hujamfira mkundu.
Ndio. Anike. Kama yeye ni mwanaume si aende anike kama ako nayo, hata anike. Mimi sikumtumia.
Kama mtu ni wa kufirwa na angelikuwa amenyamaza.
Mkundu gani amefira?
Ai, huyo kweli anataka blackmail huyo.
Ana shida kusema sijui hata nilamba sijui nini. Hebu ngoja kidogo mama Sia. Anashinda kusema sijui hata nililamba sijui ati kumaya sijui ya Winnie vitu yani, is just hata I didn't even know that he can make up things. Akuje tu aseme. Alafu unajua anafanyanga nini akinipigia simu?
He does.
Ngoja kidogo please. Akinipigia simu anasemanga hivi, "Ah, why do you care about the narcissist? Why do you care about these people, what they will say?" Hata nikikuja kusema ananiambiaga, wewe mwenyewe pesa unajua sina kinembe yako. Nikikuja kusema niko nayo, what is your problem? Si wache ni content iende. Mama said this man is sick, like he's mentally sick. Imagine that is what he tell me. Namwambia umechoma kwa life manze. Sasa umeambia watu nimelamba kinembe ya Winnie C. Ataniambia, ah, si wewe unajua huku lamba hiyo kinembe. Sasa ni nini inakusumbua? Guys, hiyo ni nini?
That's what they do. That's what narcissists do.
Hiyo ni nini?
They guilt trip you.
What is that? Like what is fucking that?
Narcissists wana guilt trip always.
That is what he is always telling me all the time. Pesha, unajua mimi sina kinembe yako. Hiyo ilikuwa content. Kwani tusiwapatie content?
Hata sahi amesema hana kinembe yako.
Like, do you care about them? Like guys, this mi niki react nikisema kwa nini unasema kuna kinembe yangu utaanika? Pesha unajua mimi sina kinembe yako. Kwa nini unashindia ukifuata watu wa live? That's what he keeps telling me. This man is a fucking narcissist. Saizi atarudi maybe apige sijui atachukua simu ya nani alipue, anaambia wewe unajua kulamba kinembe ya Winnie C, unajua nothing happened, so kwa nini nakusumbua? Why you overreacting na kulamba kinembe ya Winnie C? Yani atani guilt trip guys mpaka nikae mjinga, nianze kujiuliza mimi ndio niko na shida. You want to destroy my brain ikuwe mpaka na
Rant vile unataka, hata ukitaka kuchukua siku 2. Kitu nitakwambia tu, achana na Red Bull. Rant vile unataka. Ai, mtu asikuje kukwambia ati sijui enda ukakunywa maji, enda ukalale. Piga kelele vile unataka. Internet ni yako, mdomo ni wako, ulimi ni wako.
mpaka hii pizza ni ya hii ni pizza ya jana manze.
Piga kelele vile unataka. Ala,
Nikapike nyama nasikia njaa.
wewe mwenyewe unapenda drama. Sasa umepata drama, umefurahi.
Kila siku Pesh uniambia, we mama sita, unajua vile mimi napenda drama, wachana na mimi.
Wazee napenda drama, but unajua
Ai, imezidi.
no matter how I like drama, Big amekuwa too much. Big is a user, it's okay. Ana blackmail watu wamfanyie vitu. Hiyo ndio kitu Kenya nimesoma, by the way. Alafu hata mimi sijaiona mtu anakuambia anakuletea mtoi kwa kamera, mnaongea naye kwa kamera mtoi. Big anakuongelesha vizuri, Pesh, this is my daughter.
Ana use mtoto ku guilt trip. Huo ni super narcissist.
Eh, ngoja ngoja Pesh, huyu ni mtoi wangu, unaweza kuwa sijui na 6K ama 8K ama 5K. Alafu unajua like mi niko na hiyo tu roho, because mi hata nimeenda kwa Frida nimemnunulia sijui samaki ya 5K. Mi I give people. Kwanza ukiniambia maybe una food, maybe unaweza kuni ukikuja kwangu uniambia una food, niko na hiyo nasikia, ah, huyu ameniambia sina food, natuma tu ile 10, na kutumia 5K 10K hivyo. So imagine Bigi unasaidia mpaka mtoi anakuja na kucharazana anakwambia si ulisaidia mtoi ndio usimp. Guys, hiyo ni nini kama hiyo sio narcissist? Hiyo ni nini? Guy, ukisaidia mtoi nani alikutuma? Oh my goodness. Hakuna mtu atakusaidia tena.
Ai, ati juu watu wanaona nimekaa hapa sasa, watu wanaanza mwenye mwenye.
Hakuna.
Unajua what I do in the background. Hebu Pesh rant vile unataka. Hakuna mtu amekununulia internet.
Biggie knows mwenye ameambia Guys, I'll repeat this thing for the last time because hii kitu ndio imenishtua.
Ukisikia umechoka ulale.
Biggie knows exactly mwenye alienda kuambia Kolo about viti kukanseliwa. Nilikuwa na Biggie kwa simu, akaniambia ni Kemi Sugar Mami ndiye alipigia Alwatch akamwambia. Sugar aliniambia ni Kemi na Bianca walipigia Alwatch wakamwambia cancel the seats because Pesh amepanga kuja kutawala hiyo nyumba. Alwatch akakancel viti. Alafu Biggie akapigia Alwatch, of course akamblackmail akamwambia unajua wewe ndio napenda. So unajua kama ukiwa mjinga una akili. Wewe ndio napenda sijui nini venye anafanyia tu wanawake. It's okay. Alwatch akafanya nini? Akanini zile viti tena. Unaona? So akaniambia sasa kina Kemi tutaona who will win because sasa Alwatch amerudisha, amekubali kuchukua hizo viti, tuone kama sasa kina Kemi kama nini kimefanya nini? Kimewaramba. Guys, I fucking have the recordings. Niliwaambia I am 5 fucking steps ahead. Mi nitawaanika. I'm just waiting something. Like I'm just waiting. Sasa kukuwa the bad person, nataka yeye kunirusha chini ya basi kusema mimi ndio nimeenda kuambia Kolo ati vitu za viti. He fucking knows exactly the game yenye anacheza. Alitaka Kemi am one block ndio aendelee kumfund. Ndio ananiambia Kemi anampatianga do. Ananiambia Sugar Mami is always there. Like akimwambia sina hii kitu, Sugar Mami anaweza taka amka saa 9 ya usiku. Akuje na yeye sijui hata kwa desperate aje. Umelala saa 7 ya usiku unaambiwa sahani imeanguka. Ushatoka kwa kitanda unakuja kuokota sahani. Guy! Guy, like seriously. So he enjoys it and he missed that. And that's why amenirusha nini kwa chini ya basi. Ndio yule mwingine fanye nini? Arudi. Ndio waendelee kucheka na endelee kufanya nini? Nani umetuma request bahati mbaya ama upandangi hapa? Ndio aendelee kufanya nini? Kumfundia nyumba, which is okay. Hata amwan block aendelee kufund nyumba, amtumie mpaka nyumba ijae TV, whatever it is. It's not my problem. It's not my problem. Sasa tumia sasa wenye hawakujui. Nimekwambia recordings ziko hapa, ngoja nikuonyeshe. Unaziona? You've seen them? You've seen them, right?
Nimeziona sana, una gauge imerudi chini kidogo, super duper.
You've seen them?
Eh, yes.
You've seen them, right? Okay. You know the games you are playing. You know exactly the games you are playing. You think you are smart. Mali smartness yako imestopia, yangu ndo inaanzia hapo. Let's see who is smart in this game. Let's see. Nataka tujue who is the smartest kwa hii game. Nitakupiga 10-0. Hata hiyo ukimwi nashinda ukiambia tu sijui ulinipatia, sijui ulinipatia ukimwi. Nitakupiga 10-0 mpaka utashtuka, utasema we na huyu kweli huu ni wembe. Huu ni wembe. Hiyo ukimwi nashinda ukiambia tu sijui ulinipatia ukimwi, sijui nini hiyo yenye umerant kwa TikTok mzima, sijui umenipatia ukimwi, sijui umenitumba mkundu, sijui umenipatia ukimwi.
Nitakuprovia kitu.
Tutanunua ARV ama uaga zinunuliwi?
Nitakuprovia, nitakununulia dawa za preps hapa mpaka ukimbie, motherfucking shit wewe.
Eh,
Mpaka nikwambia I am 50 steps ahead. Umbwa hii ghasia takataka, mtoto wa malaya wewe. Useless piece of shit.
Pesh, lakini si ulimpenda huyu mtu, mimi nachoka.
Kupenda nini? Hata hapa kuna love gani wewe? Unaona hapa kuna love wewe?
Ilikuwa umempenda manake
This is a piece of shit wewe. Hapa hakuna love. This is just bullshit and bull crap.
vile nilikuwa nakukasirikia mpaka na sio mchezo.
This is nonsense. This is nonsense. Kama hizi ndizo love, wacha zikae. Mtu ako toxic.
Sasa huyu alikuwa nafikiria atakuja kuambia ushushe live na ushushe. Kama watu wako wa karibu wanakuambia wanakuongelesha usikii.
Wewe uone akiniambia ni apologize, huko akinipeleka kwa sugar mami ni apologize sugar mami, ana akini humiliate ni apologize sugar mami juu amenunuliwa sijui microwave.
Ai, nikupate.
Ni hata mimi afadhali hata nijishoot. Hata sana nikuja niseme usianike kinembe yangu, aki niko pole. Guy, hiyo siku tafadhali hata Mungu anichukue. Guy, mimi ni apologize kwa narcissist. Nimekwambia do your worst. Nimekwambia do your worst. Fungua live. Hata sijui kwa nini uendi kwako saa hizi. Unafaa kushatoka huko, umeenda umefungua live. I want to see you doing your worst and then I will show you where my worst will start. Uta regret kwa nini ulizaliwa wewe. Si umesema unataka kukufa. Utakuwa ukisikia pesho unasema we, unajifanya wazimu wewe, motherfucker wewe. You fucking know mwenye alienda kuambia Kolo hizo story. But uko hapo umenirantia, umeniekelea vitu. Juu saa hizi sijui nani atakulipia bill.
Hiyo ni kitu ilikuwa imepangwa. Hiyo ilikuwa ni ka script.
Ajui mwenye atamlipia mabill, si wale shida ukiniomba rent.
Sahii nimeamini hakuna kinembe ukweli.
Mimi sikutumii pesa ya rent. You are a fucking man.
Kinembe ingelikuwa Telegram sahii.
Mi juu nilikugift, tena unanicharaza mpaka tena gift yenye nilikugift. You are very ungrateful by the way. Mi sikuwa najua. And I don't give a shit, I don't give a fuck. Ulinipatia watch, uliniambia sijui ulinipatia watch, sijui watch ni expensive. Unashinda ukini blackmail pia na watch yenyewe. Kama ulinigift watch basi yote hata na hiyo watch ipumzike. Manze ulinigift watch sitawahi pumzika. Sita wewe ulipatia nilijuaje kama uligift Sugar Mami Apple Watch kama sina story zenu? Nilijuaje kama uligift Sugar Mami Apple Watch yako wenye ulinunua sijui 1000 sijui $900 no naitaka umemfanyia favor? How did I know about that? You fucking ass bitch. Get a life. First tafuta kazi kwanza na get a life. Collect your life together. At least know what you want in life. Uko na wanawake 50 wamekutatiza akili, unataka kuchukua huyu, chukua huyu, huyu akuchukue lisi, huyu akuchukulie mkundu, huyu akufanyie nini, huyu ufanye nini, huyu ufanye. At the end of the day you are confused. That's why you are drinking every day. Unalipuka kila siku. Get your shit together, asshole wewe, motherfucking bitch. Nilijuaje kama ulipatia Kemi, nilijuaje kama ulipatia Sugar Mami Apple Watch yenye unashindanga ukinirantia? Hey, nilipatia sijui Apple Watch. Do you know how much it cost? Unaweza pesa yangu, pena saa yangu. Hata mimi pia nilifanyia favor. Nilifanyia favor. Nilifanyia favor sijui nini. Ako na saa yangu. Hata yeye Kemi nipatie saa yangu. Na huyu Bianca, nilijuaje kama ulihost Bianca wewe? Nilijuaje kama before Bianca, nilijuaje kama Bianca alitoka Norway? How did I know that? How did I know kama Bianca alikuwa anaishi Norway? Na ulimuhost? Si uliniambia ulimfanyia favor ukamuhost? Mimi sijui ulimuhostia wapi. Juu the last time I checked sijui ulimuhostia kwa nyumba gani. Mimi nafanya tu kusikia ulifanyia Bianca favor. Asikujaribu tamwanika vibaya sana. How did I know that you ulihost Bianca? You fucking ass bitch wewe. Go use wewe saizi ukatumia watu wakujui wewe, motherfucker wewe. Katumia saizi watu wenye wakujui. Tafuta watu wengine wageni sasa hapa watumie. Wa blackmail, uchukue kuma waambie kutumia pesa ama uanike kuma. Umbwa hii ghasia takataka, mtoto wa ibilisi wewe. Idiot. Fuck you. Mtu ameshinda kini blackmail ya kinembe, sijui kinembe tanika, kinembe kuma, matiti, matiti mesagi, hey, matiti mkundu, hey, ikakupatia ukimwi, hey, ukimwi ukakujia, hey, hivyo nitakuanika, nitumie PayPal, hey, hey, sina rent, sina rent, sijalipa gari, hey, hey, kwani mimi mama yako? Motherfucker wewe, mimi nilipe gari yangu, nilipe mortgage huko na alafu kulipia rent. Kwani unanipatia nini? Who are you by the way? Unani benefit na nini by the way kwa maisha yangu wewe, apart from kunipatia tu stress? Like apart from kunipatia stress unanipatia nini kingine kwa maisha? Ni nini Kenya unanipatia by the way, Kenya naweza sema umenipatia kwa maisha? Ni nini? Useless. Fuck you. Mimi sio wajinga na blackmail sijui ati wakupatie pesa ama uanike. Nimekwambia do your worst. I want to see you doing your worst. Umesikia? I want to see you. Ana sikuwa unblock ngo. Sitakuwa unblock ngo.
Enda ufike huko kwenye unafika kwa nyumba yako ya matakataka, ufungue live hata.
Pesh na kupeleka baharini uone bahari. Nimepita kwangu kidogo na kupeleka nini tua kidogo uone bahari kidogo.
Wow.
Mi napenda bahari na mi najua wewe wapenda bahari.
Lakini iko na ice.
Ah, bahari inaga ice, si ni chumvi.
Ah, hebu na wewe usinipigie simu gasia hii.
Ngoja nikupeleke, ngoja nikupeleke mtoto uenjoy kidogo.
Jaribu kunipigia simu. Nobody should call me right now. Nobody should call me right now.
Huku najua watu wanaishigi kwa nini, kwa haba peke yake, kwa ajili katikati ni mavolkano, umenifahamu?
Mhm. Na sio hiyo beach iko na
Eh, ngoja.
Lakini bado kuna snow mob sahii.
nini?
Eh, kuna snow.
Ukinipigia simu hata kama wewe nani mimi nakulima block. Sasa kupigiwa pigiwa simu saa hizi. Unanipigia simu kiambia nini?
Kwetu unajua kumefika nini springtime. Hata sahii hakuna jacket nimevaa.
Snow imekuja kuchelewa hapa.
Eh, by the way saa hizi ni fall.
Ngoja nione. Aya mama,
Hey, so beautiful by the way.
Yeah, so beautiful.
Wow. Huku ni Iceland.
upepo,
Iceland.
upepo, mnaona?
Yeah.
Ngoja nishike, ngoja nishuke chini nikutembeze kidogo, nikupeleke kwa bahari, tuoge na maji ya bahari, tutoe kisapi.
Iko wow.
Mimi nachoka,
Very nice.
Kwani kidogo kidogo
Umechoka.
mimi nachoka,
tena. Uogopi wewe? Kwani uogopi?
ogopi, nataka kutoa kisapi.
Uogopi wewe?
Mamayo, hapa nikianguka hapa munitie 112 manake niko peke yangu.
Hey.
I'm all alone.
Hebu chunga wewe.
Na sio beach, hiyo bahari imejaa ice ama mama sita iko ni nini? Like
Haijajaa ice mami yangu ni rocks. Tunaona ma rocks. Hakuna ice baharini, inakuwaga tu ni mchanga na chumvi. Tunajua chumvi inayeyushaga ice. Ai, kuna baridi.
maji iko wapi?
Maji ndio ile mami yangu, si twenda
Huoni maji huko mbele?
Ah, imesonga. Na lakini
twenda na maji.
Ile ndio maji.
si watu na huko kwenu kuna sama watu swim. Ama
Eh, mi kuja hapa na naogelea kwa aka kanini.
manze huku ni Iceland.
Mama, kuna baridi. Pesh, umenifanya mpaka nikakuja baharini kuleta juu najua unapenda bahari.
Manze I miss nini?
Sasa walikuwa wamekuja kufanya nini hapa? Ati choka mimi. Trust niongeleshe na mafumbo. Mi Mswahili bana. Angalia, unaona tu nini? Tugis
Mhm. Na maji imesonga iko mbali.
tunaingia baharini.
Ni kama tu ile ya Mombasa yenye inaendanga.
Eh, maji imetoka sahi. Eh,
Alafu inarudi.
tunaona geese.
Mhm.
Angalia vile geese ni wengi.
Wow.
Hawa ni geese wa baharini. Kuzuri, super duper.
Uzuri. But it's cold.
Nzuri sana. Amkwangi na penguin.
Penguin hapana, mpaka North Pole. We, nimefikia maji.
Oh, okay.
Pesh, ngoja niguse maji. Maji ya bahari. Nitoe kisapi.
Oh,
Mama, angalia mkono umekuwa mwekundu.
iko baridi.
Unaona mkono vile umekuwa mwekundu.
I know it's manze.
Man, it's cold. It's fucking cold.
Huyu mwanaume sasa kunirusha chini ya basi, all the time anirusha chini ya basi to please his ego. Eh? Ku please ego yake ameshinda. Hebu toka huko kwa maji hata
Nimetoka kwa maji. Ai, ni mbali. Ai, nimesota na baridi, sio mchezo.
kuna baridi uta freeze mama sita.
Ah,
Eh, hii ni Iceland.
Fresh, simaona nime cool down sasa, mashallah. Na Susan, Susan mambo. Susan,
Yes, mama.
jana niliona mnyama. Sijui Friday ama ni Saturday.
Yesu.
Niliona mnyama.
Ilikuwa ni Friday.
Nitakuja ku recharge nitumie Susan something.
Ilikuwa ni Friday.
Sasa sija recharge.
Eh, mashallah.
Ilikuwa ni Friday.
Pesh,
Ai,
I think by the tufungange.
unajua nimekuwa hapa kwa live yako nikiwa kazini.
nakwambia huyu mnyama aliuma watu, aliuma watu sana. Mm?
Nimefanya kazi leo, nimekuwa na flight moja tu. So kumekuwa na flight delays.
Mhm.
kwa ajili ya Iran, unaelewa? Cancelled flights a lot. Unarudi nyumbani mapema na, lakini bado unalipwa.
Thank you, Pesh. Thank you.
I know.
At least nimefanya ka walking kidogo.
Yeah.
Anam, si unakumbuka nikipromise Pesh na ulikuwa kwa live na mimi na Pesh.
Nilikuwa
Si unakumbuka nikimpromise? Sasa Pesh alikuwa anaona ati ni jaba.
eh, mchezo.
Ni jaba. Alikuwa anaona ni jaba.
Nasikia usingizi.
Hapa sasa ndio mtelezo, nachoka mimi huyo. Unaona ile nini ya meli, lakini ni ya kitambo.
The same same, unajua the same same nini ninashangaa, nitatumia sijui sugar mami ya kuanika kinembe. Nitatumia Kemi ya kuanika kinembe. Sasa unafanya nini?
Ah, hakuna kinembe sasa, nimeamini hakuna.
Kidogo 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 kidogo, mimi sina kinembe yako, kwa nini unashika vitu za live? Like hii ni narcissist, hata sijui tabia kama hiyo. Mtu anakuja, umelamba Winnie kinembe, umelamba Winnie kinembe, hata nipigia simu aniambie, na unajua hakuna kinembe ulilamba, nakurudia nini?
Anajaribu kukufeed.
Yeah, like ananiweka kwa ujinga yani mpaka unachoka akili.
He's trying to feed you and twist your brain.
He has nothing to do, ako na 24 hours ya kunini, mimi niko job, I have my shit to do. Yes, sasa ako jobless, ako na 24 hours ya kurant na kukunywa pombe na kukaa maisha yenye mimi sitaki.
Lakini
Niombe mimi hiyo life yako ya kunywa pombe 24/7 mimi sitaki. I don't want to live fucking life like this. Mimi niko na watoto na niko na maisha yangu. Unakaa ni kama hutaki kuamka kesho, unaishi tu for today.
Pesh, unaona mtaa wangu summertime hukuja kukaa pale. Angalia vile mikono imekuwa red.
Mtu ameenda kuambia Kolo, mtu amepelekea Kolo story za Aluoch kucancel sofa, ameniekelea manzene. Yani hata huwezi kujiexplain aki unajua hata ningekuwa nimefanya, hata ningekuwa nasema ah, ni mimi nilifanya, unajua tu like niseme tu nilifanya, but si kuongea na Kolo. Kolo ananitukananga kila siku, hata siwezi ongea na Kolo. I cannot tell Kolo anything. Kolo nitamlipa pesa aje atukane Bigi. I never did that. Akanipiga akaniambiaje? Akaniambia ah, ni huyo sugar mami, mami mjinga, ni Kemi ndiye alikuwa na nilikuwa nimefungua nimemweka speaker, alishtuka juu anashtuka, unajua anasikia guilty kwa nini? Juu hiyo word akiongea ni Kemi ndio alienda kuambia Kolo. Nikafungua speaker pale kwa Kolo watu wasikie. Bigi si amereact, hiyo kitu si imemuuma.
Ah.
Nakwambia Jahil, kwa nini umeniweka kwa nini Steven amemwambia hey, toka Pesha ameweka kwa speaker wa Kolo. So anafikiri kama watu wamesikia akisema Kemi ndiye alienda akaambia nani, akaambia Kolo hizo stories za kucancel nini, kucancel viti. So hiyo kitu imemu hurt, yani imemaliza Bigi self esteem yake, yani amerudi hiyo kitu.
Ah.
Kwani Pesha umeniweka kwa live huku, kwa nini huku mute? Kwa nini umeniweka kwa live watu wasikie conversation nikisema nani ni nani ameenda kuambia nini? Guys, just nataka muone hii mchezo.
Kwa ajili pia wewe unataka kukuwa na weapon, unataka silaha.
Ngoja, mama sita, nataka uone hii mchezo.
Eh.
Anasikia, but mimi nilimute haraka after niliona ameka atakata simu. Juu nilijua sasa chai sipati. So venye ndiye alimute ile speaker ya Kolo, ananiambia kwa nini unaniweka live watu wasikie nikisema ni Kemi ndiye alienda kuambia Kolo about Aluoch cancel viti. Lakini akifunga live anasemaje? Anasema mimi ndio nimeambia Kolo mambo ya viti. Guys, what kind of a person is this? Guys, nataka tu munireasonie, muniambie hata nimeshtuka. Yaani mtu anaweza anakuruka hata mchana manzi, unaruka mpaka 11 am, mtu anakuruka asubuhi. Yaani ananiambia
Wewe unacheza na mtu wa kukunywa tembo kila siku.
nakwambia Bigi hiyo kitu si imemuhurt hapa, yani hiyo kitu amesikia very evil.
That's an alcoholic.
Sasa nimwambia hata watu wakusikia ukisema kama Kemindi ameambia nini, because nilimute haraka. Sasa anaogopa maybe watu watoe screenshot, but me I muted because ni, oh my goodness, akiniambia ni Kemindi ameenda kuambia Kolo about Aluoch, juu alipigia Aluoch akiona Bianca wa cancel viti na Aluoch ashaambia Bigi. So ndio maana unaona amenigeuka akasema mimi ndio nilienda kuambia Kolo. I know the fucking games you are playing and you're not going to play hizo games. Hutanichezea hizo games zenye unafanya. Very evil. I find it very evil, guys.
Unaona matourist.
Evil of the highest order. Saizi anasikia stress juu hajui kama hiyo clip itatokezea akisema ni Kemi ndiye alikuwa.
Pesh, ule mwanaume angekuwa na wiki.
But itatokezea because wakati amesema Kemi ndiye alienda kusema na mimi nikamute kwa Kolo. Juu Steve ashamwambia niko live. Watu wanamsikiza.
Na hiyo kitu si imemuuma. Amedrive kutoka kwake mpaka huku kwa alienda akiongea. Unajua narcissist hata kujulikana Kenya anasema chini ya maji. Yaani saizi ndio nimeanza, saizi nafunguka macho. Unajua anaona atasikika akisema ni huyu ndiye ameenda kusema viti zikaanzoliwe. Alafu chini ya maji anaambia watu mimi ndio nimeongea na Koloju tuko friends, viti zilikanseliwa, nilitoa information. Fucking narcissist, man. You should even die. That is so bad. That is fucking bad.
Yule mwanaume angekuwa na uchi wako angekuwa ashaanika kitambo.
Ah, ingelikuwa ishafika Telegram. What about
Hata hakuwa amehili.
Kitambo.
jana? Jana alikuwa akionyesha Steve, alikuwa akionyesha Steve picha yako, ati hii ni nini, hii ni nini, ati ni video.
Bigi hajahili hiyo kitu yenye Bigi hajahili hiyo kitu yenye nilikuwa nimemweka Kolo amsikie.
Wewe kwenda hapa, ulikuwa hapa amekuja kukutwist, ati ulikuwa unafanya nini siku ile? Siku ile ulienda out na nguo ya black.
Awacha tulikupigia simu please.
Hao watu wanapiga simu, mbona kukupigia simu awali? Mimi nachoka.
Sita kupigiwa simu na hata kama wewe nani, don't call me. Just don't fucking call me. Wakati nilikuwa nataka kuongea na mtu, hakuna mtu alikuwa anataka kunipigia simu. Like wakati ule, wakati mwingine nobody was calling me.
Exactly.
Ni mlikuwa mnaungana vikao, unaungana vikao mnaniongelelea vibaya, sasa ndio mnanipigia pigia simu.
Eh, sasa hivi wanataka kujifanya vilao ni important.
Mimi sita kupigiwa simu na mtu, by the way.
Exactly.
Don't call me. Na ukiniandikia vibaya kwa WhatsApp unakula block ya mkundu.
Hapo sasa.
Hivyo tu. Like sitaki hata kushinda nikiargue na mtu. Ukiniandikia ujinga, sijui what are you doing, sijui umefanya nini, kwani kumeendaje, unakula tu block hata kama wewe ni nani. So wewe kaa mbali na uwatch akiwa mbali.
Mwambie what are you doing ataipata kwa bloggers. What are you doing itakuwa kwa bloggers.
Utapata kwa bloggers.
Eh. Hey, mimi nachaka.
Mama Sita, I will repeat this the last time before ni end live.
Ai. Oh,
I want to rest a bit. Nataka kwenda kupika nyama.
good, good girl. Alafu angalia Pesh, tutapika nyama na we.
I want to rest. Hmm?
Alafu wachana na Red Bull eh. Hapo tu ndio nitakwambia uache.
Yeah.
Rant vile unataka, tukana vile unataka, lakini wachana na Red Bull tafadhali.
Zitasimamisha hati yangu, by the way.
Eh, Red Bull ita yeah.
By the way, wacha kukunywa hizo Red Bull nyingi Pesh.
Wachana na Red Bull.
Sio poa.
Hata sijui ukichanganisha na gin, wachana na Red Bull kabisa. Lakini wewe ukitaka kuja hapo urant kuanzia asubuhi 24 hours, nitakuja hapa nikukalishe nilale ni nyambe yeah, kwani na ujipate kwa bloggers na watu wakunywe chai waenjoy.
You know.
Ai,
Kwani ni kesho? Sasa ndio nataka kuambia nani, ndio ujue narcissist haezi akaheal. Nani Mama Sita, Biggie amedrive kutoka kwake, yani I'll repeat this thing 10 times ndio mshike hii kitu. Amedrive kutoka kwake, yani hii kitu ikimuaffect akisema watu wamenisikia nikisema Kemi ndiye aliye juu, anaogopa watu wa my goodness, these are fucking narcissists. Manzi, nilimweka speaker kwa Kolo juu Kolo alikuwa anataka kufunguka mwenye alimpelekea hiyo story ya kucancel viti. Bigi nikampigia Bigi ananiambia Pesh, si you just know ni Kemi ndiye alienda.
kwa hivyo Pesh, kwa hivyo viti zilikansoliwa ndio na hivyo ndio wasema.
The first time viti zilikansoliwa na Aluoch juu Kemi na Bianca walipigia Aluoch akamwambia Pesh anakuja kutawala nyumba yako. Wow, nice. Nini inakaa very like your food. Pesh anaweza kuja kutawala viti, utanunua vitu ukae mjinga. Na by the way, Aluoch sasa si analipa viti.
Na yeye mbona asijinunulie viti? Mbona asijinunulie viti?
Asi hata analipa viti, yeye anafanya kuchukua ni viti za credit, but Bigi na bili inakuja kwa Bigi, Bigi ndiye anajilipia viti, si ati ni Aluoch.
Oh.
Yeye tu ni kuweka tu ile jina, ni kama tu venye huyo sugar mami amemchukulia gari, lakini si analipa gari, ni Bigi analipa.
Kama vile alifanya gari. Okay.
Like he is paying fucking bills but using different names, unaona?
Okay. Ah, unajua Pesh Maluo ni maliziaga nguvu. Aki una chuki na huu mtu. Upendi akisingiziwa kitu.
Sina chuki mimi na hata na Bigi, but for now like akucha kunipigia ama
Yani kitu na Bigi unasema yeye ndo ana
TikTok siana.
hii simu nyingine niko na nini haina network natumia 5G.
Mi yangu haina TikTok hiyo ingine.
manze ukinipigia tu nakula block. Imagine umenipigia tu nakula block safi, hata sijakujibu kwa WhatsApp, unakula tu block hata kama wewe ni nani. Like ukinipigia uniambie ujinga ama sijui bullshit, just stay away. Like sasa unajua ameumia juu sasa anajua maybe unajua juu nimemweka kwa speaker for how many minutes. Sasa akanipigia, Pesh, kwa nini unaweka kwa speaker nikiongea about Ken?
Na si pia yeye ukuwekaga kwa speaker. Nakumbuka juzi kuza kwani umeniweka kwa live?
Na si ndio hiyo ndio narcissist. Sasa mimi nikamwambia nimemute.
Yeye ndo akuweke kwa speaker na yeye hataki wewe umweke kwa speaker.
Ngoja Mama Sita, Mama Sita ngoja kidogo. Mute kidogo Mama Sita ndio ni ranti nitoke.
Haya. Haya.
Wacha tu ni ranti nitoke.
Unajua anaona ni kama amerekodiwa. Na mimi nimwambia nimemute haraka, Kolo hajasikia ukiongea. Nobody has heard you saying that Kemi ndiye alienda kuambia Kolo hizo story. Bigi kaniambia hapana, huja mute, kuna watu wamesikia maybe nimerekodiwa. Pesh, kwa nini umeniweka kwa speaker kwa Kolo? Nikisema nani alicancel viti Pesh and his personal. Guys, this man is a very bad person. Imagine ananiambia Sugar Mami ndiye amecancel, wali fitini ya Luoch mpaka akacancel viti. Yeye akaamua kupigia Luoch, akaamua akambembeleza mpaka Luoch akakubali zile, akarudisha zile viti tena, because it's just ni tu ni kupiga one, si ni kupiga tu simu unasema it's okay you can deliver the seats. Na alisema alipigiwa na kina Kemi na Bianca akaambiwa cancel viti, sio vitu za uongo, is true. Basi sasa hii kitu ya kunirusha chini ya basi tena ameamua sasa nirushe chini ya basi ndio nikae mjinga. Na yeye alikuwa ameniambia ni Kemi ndiye alienda kuambia Kolo, motherfucker wewe, you fucking know mwenye aliambia Kolo hizo stories za viti. Ananifanyia hivyo ndio Kemi amwani block aendelee kumfund na kumpatia pesa. Na nimekwambia umeniambia unapatia Kemi kwanza uliambia chachara za Bianca, nikuweke evidence. Ukiniambia chachara za Bianca vibaya sana, kwanza ulimuhosa venye alitoka Norway. Nikuweke evidence, ukiniambia venye chachara za Bianca unawapatia timing kwanza tu, unangoja tu hiyo 6 months ifike kwanza umtoe kwa hiyo list, ucharaze umbwa. Nikuweke evidence saizi. We don't fucking try me, umesikia? Don't fucking try me, umesikia? Do not fucking try me. Mimi siongelea about private parts kama wewe. Wewe uko obsessed na hizo private parts zako na mkundu na kinembe sijui na nini na matiti sijui nini. Wewe ukifika kwa nyumba fungua live yako weke hiyo kuma unataka. I want to see mali uume wako umefika. Kama wewe ni mwanaume mkubwa unasema yes, I got balls. Fika hiyo basi